Kipindi cha kuhudumu cha miaka 6 kwa makamishna watano kikikamilika, mwenyekiti wa jopo la uteuzi wa waniaji kwa tume hiyo Arthur Osiya amesema watu 9 watasaliwa kwa wadhifa wa mwenyekiti, miongoni mwao wanawake watatu na wengine 29 kwa wanachama kuanzia tarehe 24 hadi tarehe 28 mwezi huu. Haya yanajiri huku mwenyekiti wa NPSC anayeondoka Eliud Kinuthia kwenye hotuba yake ya kuiaga tume hiyo akisifu kwa kuajiri zaidi ya maafisa 10,000 wa polisi, kuongeza mshahara wa maafisa hao na pia kuimarisha usalama wakati wa kipindi chao cha kuhudumu.
Katika jumba la mikutano ya kimataifa la Kenyatta, wafanyakazi wa Tume ya Huduma ya Taifa ya Polisi NPSC na wageni wengine mashuhuri walikusanyika kwa dhifa ya kuwaaga wanachama watano wa tume hiyo ambao kipindi chao cha kuhudumu kinafikia kikomo Jumanne wiki ijayo.
The love that they have shown for you, the staff, the morale of the staff, I think is a testament of your leadership. And I think it's something which you need to look forward to and which other commissions can learn from.
Miongoni mwa wale ambao kipindi chao kinakamilika ni makamishna watano kati ya 9, miongoni mwao mwenyekiti Eliud Kinuthia na naibu wake Dr. Alice Otwala.
Is one of the honors opportunity, in particular myself, to lead a commission that has such a huge mandate.
Mwenyekiti huyo kwenye hotuba yake ya kuiaga tume hiyo alikariri ufanisi mkuu ulioafikiwa katika kipindi chake ikiwemo kuajiriwa kwa zaidi ya maafisa 10,000 wa polisi, hatua iliyoimarisha kiwango cha maafisa wa polisi kikilinganishwa na idadi ya watu na kuimarisha utoaji huduma za kiusalama.
We have recruited 10,932 as we exit. The other job is to recruit civilian staff for the National Police Service. We have recruited 1,128 new ones and delinked those who existed to be able to continue with one employer and one accountability institution.
Vilevile aliwapongeza wanachama wanaoondoka kwa kutetea maslahi ya maafisa wa polisi, akihimiza wale wajao kuendelea kutekeleza mipango kabambe ili kubadili huduma ya polisi na pia kudumisha uadilifu wa hali ya juu.
The second strategic plan which we are implementing, focusing 2023-2027 on an excellent resource management institution for professional and accountable National Police Service. This is what we leave behind to the CEO and the Secretariat and the incoming commission implementing.
Na huku kipindi chao cha kuhudumu kikikamilika, jopo la uteuzi wa waniaji wa nyadhifa za makamishna wapya lilitangaza kwamba limeorodhesha watu 38 watakaosailiwa kwa nafasi hizo tano. Wawaniaji 9 walioorodheshwa kwa wadhifa wa mwenyekiti watasailiwa tarehe 24 na tarehe 25 mwezi huu, huku wengine 29 wakisailiwa kuwa wanachama kuanzia tarehe 26 hadi tarehe 28 mwezi huu. Jumla ya wanawake 11 walioorodheshwa, huku watatu kati yao wakiwania wadhifa wa mwenyekiti. Christine Matunda nikiripotia Kurunzi Mashinani.